Sometime kurudi nyuma, wakaogopa kufanya mambo ya kheri. Huwa ikatokea mtu akawa mzito kufanya mambo gani ya kheri kwa kuogopa vyenye kuogopewa, kwa kuogopa. Kuna mwingine unaambia toa sadaka, toa, anaona nikitoa sadaka nitakuwa maskini, hicho nacho ni chenye kuogopewa. Toa sadaka au fanya jambo fulani katika mambo ya kheri, anaogopa nikifanya hili jambo nitafukuzwa kazini, pia nacho chenye kuogopewa. Sema kheri, anaogopa nikisema kheri nitatengwa, nikisema jambo la haki nitatengwa. Utakuta mtu kwa maneno ya watu wa mjini anakufa tu, yani anapotezea mambo. Sema nikisema mimi hapa nani wa kumfunga paka kengele? Ilmuradi kuna watu kwa unyonge wa imani au kwa unafiki, kama hizi stori zinavyoeleza, anakuwa mnyonge na moga wa kukifanya kinachotakiwa kifanywe upande wa kheri, kwa kuogopea penye kuogopea. Kama hawa waliogopa kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe naye katika kuupigania Uislamu katika vita vya Khandaq, wakatafuta vijisababu sababu. Oh, Mungu mwenyewe anajua, tunakuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama utupe ruhusa sisi turudi nyumbani, majumba yetu ni aura, majumba yetu aura, hayana watu, hayana ulinzi, na sisi ndo wazee, majukumu. Tumeelewa na kama vile watoto bwana, nataka kuja bwana, lakini watoto bwana, tamwachia nani watoto? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, vipi? Qul, waambie, man dha alladhi ya'simukum min Allah, hakuna atakayewakinga zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. In arada bikum su'a, akiwatakia kuharibikiwa na kuangamia mambo yenu, na atakufa nyewe wenyewe. Kwa Mungu ameliandika hilo, man ya'simukum, hakuna atakaye wazuia, mtafeli, mtaangamia. Au arada bikum rahma, au akiwatakia kheri. Na hapa Mwenyezi Mungu amezungumza kwa ukali, sawa eh? Kaweka wazi kabisa kwamba alkhairu wa shar minhu, kheri na shari ni yani ameondosha mpaka ile nisbatu shari ilaihi, na inavyotakiwa kibalagha ufanyeje? Kuondosha nisbatu shari kwake, wewe umnasibishie kheri, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wa anna la nadri asharrun urida bihim, ndio wa anna biman fil ardi am arada bihim rabbuhum, kwamba sisi hatujui kwamba je, Mwenyezi Mungu je, wametakiwa wanadamu duniani shari au wamewatakia Mola wao kheri? Muona katika nisbatu shari Mwenyezi Mungu hakutaja, kana kwamba shari inaletwa na mtu Mwingine. Lakini katika kheri Mwenyezi Mungu amejitaja kwa kuonyesha kheri inatoka kwake, lakini ukweli ni kwamba kama tunavyotakiwa katika misingi na nguzo sita za imani, ya mwisho tuamini wa kheri na shari zote zinatoka nani? Nguzo sita za imani tunazijua. Ya kwanza antu'mina billah, ya pili, ya tatu, ehe, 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 wabil wa antu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Umeelewa? Lazima uamini kwamba kama lile swali liloulizwa juzi maeneo ya hapa, lazima uamini kheri na shari zote biqadaru min Allah, biqadaru Mungu ameandika. Na jana tukaeleza chetu sisi ni kumwomba Mungu tu, huyo huyo anaandika kheri na shari, akatoa na akafungua milango ya nini, ya kuombwa. Kwa usikae pasi na kumwomba Mwenyezi Mungu, muombe Mungu, hujui amekuandikia nini. Kwa hiyo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, la yughni hadharun min qadar illa dua, tahadhari haiondoshi kadari. Tahadhari haiondoshi. Unaweza kuwa na tahadhari nyingi lakini kadari ikakupata. Si tunaona mara nyingi mtu anasafiri, anafunga milango ya gari yake, vioo, anajipiga belti na anakwenda mwendo taratibu, hiyo inayosemwa na serikali mwisho 80, lakini mzinga unatokea na anavunjika miguu au anakufa. Na tahadhari zote kama la yughni hadharu min qadar illa dua, isipokuwa nini? Unaona nafasi ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innal balaa yanzilu wa dua yas'adu. Inavyokuwa sasa, kama wewe ni mtu wa dua, balaa litateremka na dua zinapanda, zinakutana. Anasema fayatalijani fi samai ila yaumil qiyama, zinaanza kusigana na kukutana baina ya dua yako na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye balaa mpaka siku ya Kiyama. Msalini Mtume Muhammad. Lakini moja katika makosa kama tulivyosema jana na juzi tuliokuwa nayo sisi ni wavivu wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Mtu anaamka asubuhi mpaka jioni hajanyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu walifanya sana kumuomba Mwenyezi Mungu, na zawadi kubwa waliokuwa wakipeana ni kuombeana. La tansani bidua, usiniache kuniombea, niombee. Na watu walikuwa wakitafuta dua, yeye mwenyewe anajiombea na anatoka kwa kwenda kwa pahala mbali saa nyingine, kwa sababu tu kule kuna mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna anavyoona yeye ni mtu wa kukubalika dua zake. Tumeelewana? Wapo watu wa kukubalia dua zao, kun fayakun, inna lillahi ibada idha aradu, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Usikasirike ukisikia maneno hayo. Inna lillahi ibada, Mungu ana waja wake, idha aradu arada, wanapotaka hao na Mungu anabudi atake tu. Ni watu gani? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale ambao akunu sam'ahu alladhi yasma'u wa basarahu alladhi yubsiru biha wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Mungu amewataja. Kuna watu sikio lao ni sikio la Mungu, jicho lao ni jicho la Mungu, mkono wao ni mkono wa nani? Mguu wao ni mguu wa nani? Kwa maana hiyo kwamba Mungu amewakubalia kutokana na ucha Mungu wao, mpaka wanachokitaka chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinafanya kinakuwa. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe katika hao. Maanake mtihani unamuomba Mungu alafu ujibiwi mtihani, sawa. Na zipo nyakati hizo ukizipatia, ukimuomba Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa mazuri. Moja katika wakati huo, kipindi cha Ramadhani yote, Ramadhani yote ukinyanyua mikono mambo yako yanakuwa.
Muombe Mungu ndani ya Ramadhani. Una mitihani yako, una changamoto zako na kila kitu, sawa. Maneno haya tumeyapata wapi? Qul man dhalladhi ya'simukum min dunillahi, ndio eh? Min Allahi in arada bikum su'an au arada bikum rahma. Hayupo zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anawaambia wale wakienda vitani, wasipokwenda vitani, kama Mungu amewaandikia hilaki na kuangamia, atakufa tu, sawa sawa. Lakini na sisi alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Usiache mambo haya kwa hawa tu, na wewe vile vile. Hakuna atakayetunusuru sisi zaidi ya Allah, na hakuna atakayetupa kheri zaidi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wala yajiduna lahum min dunillahi waliya, na wala hatompata ndio asiyekuwa Mwenyezi Mungu msaidizi, yani wala yajiduna lahum waliyan min dunillahi wala nasira, hakuna msaidizi zaidi ya Allah, yani mlinzi zaidi ya Allah, wala msaidizi zaidi ya Allah. Kuna watu hawakutaka walinzi kabisa. Mlinzi wao nani? Kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anta, anasemaje? Bi ayunina, aya inaanzaje? Fasbir lihukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Fasbir lihukmi, subiri hukumu ya Mola wako, hakika wewe upo katika hifadhi yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake wa kheri anawatia katika hifadhi hiyo, wanakuwa katika ayunullah, huwagusi. Hata ukifikiria cha kufanya na ujanja uliokuwa nao, uchawi, husda, uwagusi, no, fitina, mpaka unashangaa au vipi hawa? Maana kuna watu wanao uwezo wa kufanya chochote, wachawi wachawi au mahasidi mahasidi. Kuna baadhi ya watu hata wakikutana na vibaka njiani, wale vibaka wanageuka kuwa rafiki zao, wanawasindikiza kabisa, anakusudia kumkaba, lakini akimwona, salamu alaykum, vipi hali, naenda kidogo, twenzetu bwana, mpaka mlangoni. Lakini mwingine ukitokea tu unagombaniwa kama mpira wa kona. Wewe huoni watu wanaibiwa viatu msikitini? Unakuja msikitini kuswali na viatu, kuna wasiwasi na swala zenu. Unakuja kuswali unaibiwa. Sijui mmenielewa hapo eh? Wala sirudi. Na wakati mwingine mimi wasirudi na unaibiwaje viatu msikitini? Haya, tunakwenda eh? Qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum, Mwenyezi Mungu anawajua kwa hakika wale wenye kujizuia miongoni mwenu kwenda vitani. Unaona eh? Walqailina liikhwanihim, na anawajua wale wenye kuwaambia ndugu zao halumma ilaina. Hiyo inakuja pia eh? Halumma au halummu, na ikiwa wanawake halumna. Tusome some lugha ya Kiarabu eh? Huo ni murakkabun mukhtalif fi asli tarkibi eh? Watu wa lugha wenyewe wanajua inatokana na neno hal na um. Tukirudi katika vitabu vyetu tunavyoona eh? Halumma ilaina, njooni kwetu, maana yake Msiende kupigana upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweni na sisi, mwacheni aingie katika vita. Mungu anawajua hao na anawajua kwamba wala yaatuna alba'sa, hawaviendei vita wakapigana, illa qalila, isipokuwa kwa uchache tu, kiuvivu uvivu. Wanapigana kwa kufanyaje? Kwa kutegea, kama tunavyokuwa sisi katika mambo yetu wengine ya kheri. Unaweza kuwaona watu na hili jambo sasa hivi liko sana jamani, lipo sana hasa katika kipindi hichi cha madhehebu madhehebu na firaki firaki hizi za dini. Nisikilizeni vizuri, mbaya sio nzuri. Kuna mtu yeye madhehebu yake ni Imam Shafi, basi ni Muislamu lakini hakubaliani na mtu wa madhehebu ya Imam Ahmad, au mtu wa madhehebu ya Imam Ahmad lakini hakubaliani na mtu wa madhehebu ya Imam Shafi, na yuko radhi kumwambia mwenzie usimsaidie, sio upande wake yule Shafi, yule Ahmad yule. Msikilizeni vizuri na manhaji tulizokuwa nazo, manahiji sufia, Qadiria, ile naweza kasoma wapi bwana? Ile kasoma Sudani. Sisi tusaidiane wenyewe, tunasoma Saudia tu. Kasoma wapi? Yule kasoma kwa Sheikh Muhammad Ayuba. Sisi tunataka mtu wa jamii au wapi wapi wapi, na Uarabu mweupe na Uislamu mweupe na Muislamu mweusi. Mbona unasuka suka imekukuta yamwe? Haya hapa, usizipite tu hizi aya. Hapana, nyinyi wote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwani akija huyo aliosoma kwa madhehebu ya Imam Ahmad akisoma aya hizi atasoma kinyume na hivi, na mimi nasoma mtu wa Imam Shafi, eh? Ni hivi hivi tu, lakini tumeparaganywa tukaparaganyika, tumekuwa hivyo basi mpaka katika vipote kimoja hicho hicho kipote hicho hicho kipote kimoja, wote Shafi, lakini yule shehe wake ni huyu, huyu shehe wake ni huyu, hakuna mwingiliano. Mwenyewe shehe wangu wenyewe sisi Kadiria, wengine wenyewe sisi Shadhilia, wenyewe sisi Alawia, sisi Nakshabandi. Hamna kusaidiana, hakuna kuwa kitu kimoja. Wenzenu wana take place, wanafanya mambo yao, nyinyi bado kubaguana mpaka leo tu. Basi mpaka misikiti, msikiti wa Kichangani hauna habari kabisa na msikiti wa Kisumu, msikiti wa Ndugumbi hauna habari kabisa na msikiti wa Manyema. Watu wanaishi kimisikiti misikiti, watu wanaishi Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuwafanya hakugawana kimisikiti kala. Basi kuna misikiti wewe uingii, msikiti wa matajiri, na ukifika tu kae kwa mtu pale mlangoni, unaenda kufanya nini? Naenda kuswali. Msikiti wako ule tena unachukua mkono, twende pale, ndo pakutawadhia pale. Yapo, sio kama na yapo. Eh? Amin ya Rabbi, ananiambia Mungu huyu bwana, na wewe pia kuna wili yako. Umeanzisha manhaji madrasia, unataka kusomesha watoto wajue fiqhi, wajue tauhidi, wajue sira, wajue ahadithi nabawia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue tafsiri kama hivi. Lakini atakuja mtu ambaye nataka kukusaidia, usimsaidie huyo, Mwanafunzi wa Sheikh Selemani, usaidie. Ndio unaona hizi tabu, njaa, unyonge tuliokuwa nao kwa sababu sisi wenyewe. Umeona, usiabakishe aya hii kwa wale kule wanafiki. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi tupate kukisoma kitabu hichi ili na aya hizi zije kwetu. Anachokusudia hapa tuwe wamoja wa kweli, hata kama tumetofautiana katika rangi za viwiliwili vyetu, urefu wa viwiliwili, upana na wembamba wa viwiliwili, sawa sawa, jinsia, lakini tunatakiwa tuwe na moyo huu mmoja. Na mara nyingi mimi husema umoja wa kweli ni umoja wa moyo. Haupatikani umoja kokote. Haiwezi katika umoja katika kufunga pamoja na kufungua. Nisikizeni vizuri, si mnataka umoja kwa kufunga na kufungua, kwamba lazima mfungue na mfunge? Mnaweza mkafanya hivyo, lakini kama moyo wenu haujakuwa mmoja, haitowasaidia, haitowasaidia, mtajidanganya. Swalini pamoja, fungeni pamoja, na kingine nini? Hijini pamoja, kingine nini? Toeni zaka pamoja. Lakini kama nyoyo zenu haijakuwa moja, kama vile walivyotuambia mashaka zetu sisi, kuweni viwiliwili vingi, kuweni moyo mmoja katika viwiliwili vingi, moyo huu katika viwiliwili vingi. Kama mjafikia hapo, itabaki kule kule, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mbona Mungu hapa anaabiri nini? Kitu qalb, moyo. Tahsabuhum jami'an biruyahum, unawadhani ukawa ni wamoja kwa kuwaona wamevaa nguo zote nyeupe, wamevaa sare, viremba, lakini wa qulubuhum, nyoyo zao tofauti. Mungu anazungumza na moyo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Twende. Wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa'alafa baina, ay baina thiyabikum, baina siyamikum, baina zakatikum, baina salatikum. La, wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum wa'tasimu bihablillahi jami'an wala shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, kamba ni moja, au bihabailillah, wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba moja ya Mwenyezi Mungu nyote. Kisha wadhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu. Ipi? Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, kisha Mwenyezi Mungu akazoeshesha kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi, mkawa nyote kwa neema yake ndugu, udugu wa moyo. Afunge mtu anafunga mwezi wa kimataifa, mwezi wa BAKWATA ndio kama mnavyouita. Sijui kama kuna mwezi wa BAKWATA na mwezi wa kimataifa, mimi sijui mwezi wa kimataifa na mwezi wa BAKWATA. Hayo maneno yenu Waislamu nyie ndio wapata hajulikani katika vitabu, hayapo katika kitabu, hayo hayapo. Kitabu kinasema sumu liruyatihi wa aftiru, au sumu liruyati kimataifa wa aftiru liruyati BAKWATIA. Hakuna, sio yanayozungumzwa, zungumzwa moyo. Lakini leo imekuwa zogo na wenzetu wamekaa pembeni wanaangalia, tizama wanavyogombana. Mimi siwezi nasema ukitaka kufunga kimataifa funga, ukitaka kufunga ki nyumbani wa mwezi wako funga. Yote yamethibiti katika vitabu siku nyingi sana.
Siku kabla sisi hatujazaliwa, kabla mashehe zetu hawajazaliwa, wacha sisi wa sasa. Lakini msigombane, utaratibu upatikane. Utaratibu binafsi, mimi mwenyewe ni muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani. Mimi eh? Mimi ni muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani, popote nitakapokuwa, mimi muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani, ndio roho yangu inatumaini. Siwezi kufunga kwa mwezi wa mbali, siwezi, haitotokea sasa hivi. Lakini sigombani na wewe uliamua kufunga huko, na wewe usigombane na mimi. Na kuomba tafadhali, hicho umekiona wenyewe kinakufaa na mimi kinanifaa. Mimi mwenyewe ile hadithi ya Quraib huniambii chochote, ndio ile ile hadithi yangu, ndio ile ile. Huwa ametosheki na kuuona fulani eh. Sasa hakadha amarana Rasulullah, mimi ndo mimi.
Sallu ala nabi ya jamaa.
Alosema maneno yale sio Umarika wangu wala mzee Pongwa wala Sheikh Muhammad Ayubu Sheikh wangu huko, ambaye kasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha. Maneno yale kasema nani? Abdullah bin Mas'ud, bwana mkubwa, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin hivi. Wewe unajua habari za Abdullah yule? Unafikiri bwana ambaye anauza kanzu bwana? Wewe vipi bwana? Abdullah yule sio huyo Abdullah huyu. Tunamjua sisi Abdullah, tunamuita ulama. Abdullah sahaba yule. Anasema hakadha amarana rasul. Na wewe kama una yako, sikugombana na wewe. Lakini mimi na wewe tukutane katika moyo mmoja, wala ilaha, tukutane hapo tu. Tukikutana hapo mambo yetu yanaenda vizuri tu. Umeelewa vizuri? Haya maneno huyasema mimi siku zote, na leo narudia tena na nitarudia tena, msizugwe jamani. Wala sina hoja nyingi mimi katika hoja yangu, tukutane katika. Kwa hiyo ninaposomaga vitu kama hivi mimi basi huwa nalipuka kusema mambo kama hayo. Sasa hivi hatusaidiani Waislamu wenyewe kwa kuangalia matabaka yetu, kuangalia kabila zetu, kuangalia nini rangi zetu, kuangalia manhaji zetu, kuangalia sijui huyu kasoma wapi, huyu kasoma Misri, huyu kasoma Saudia, huyu kasoma Afrika, huyu kasoma Sudani, huyu kasoma, wewe umesoma Yemen. Sasa kama wewe utafuata, kwa sababu wewe mimi nimekusomesha, alafu ukaenda Yemen, sasa unamfuata nani? Yemen mie eh? Mashaka watu. Sasa labda utakuwa man rakiba farasain dubareni, eh? Mwenye kupanda farasi wawili katika katikati. Nimefasiri neno kwa neno, ukifasiri neno kwa neno mashaka. Mwenye kupanda farasi wawili huchanika katikati, maana yake shaka dubirenji, umekaa vibaya. Basi nipenda kusema maneno hayo. Ashihatan alaikum, wanakufanyieni choyo kukusaidieni, maanake wanafanya ubakhili kuwa na nyinyi katika msaada wa kivita. Fa idha jaa alkhawfu, na unapowajia woga wao, raaitahum yandhuruna ilaika, utawaona wanakutizama. Taduru a'yunuhum, yanazunguka zunguka macho yao. Kalladhi yukhsha alaihi min almaut, kama yule ambaye anaogopewa kufa, yani kama yule ambaye anazimia kwa kufa, kama yule ambaye anazimia. Hii ina maana yani, unapokuja woga utaona wanakutizama, hawakutaki, lakini unapojia woga wanakutizama huku wakizimia zimia. Sasa manake bado wanajua unao uwezo fulani wa kuwasaidia. Inaweza ukamwona mtu hana haja na wewe, lakini inapotokea pale kikwamo anauliza vipi, tunatokaje hapa? Ah, Toka tu, tushaamua kunikimbia. Ibn Abbas, Ibn Abdullah ibn, umerudisha nyuma, tushapita huko. Abdullah ibn Abbas. Mimi nikifanya vile nakusudia, je, nyie mpo? Abdullah ibn Abbas ndio nani? Habrul umma, ndio mwanachuoni wa umma huu, na Mtume swalla sallam kamuombea dua huyu kwamba Allahumma alimu at-ta'wila wa tafsir. Huyu Abdullah bin Abbas. So, Mtume kamuombea dua ili atuambie hakadha amarana rasul. Kama hujui haya, tumeelewana. Wa idha jaa al-khawfu raaitahum, na inapokuja woga wa vita, wako vitani au mambo matatizo ya nini, utawaona yandhuruna ilaika, wanakutizama, taduru ayunuhum, yanazunguka zunguka macho yao, kalladhi, kama yule mtu ambaye yusha alaihi min almaut, aliyezimia kwa umauti. Fa idha dhahaba alkhawfu, lakini kwa unafiki wao hawa, ule uoga ukiwaondokea, salafukum bi alsinatin hidadi, ndio salaqukum, salaqukum bi alsinatin hidadi, wanakuudhini, yani wanawafanyia maudhi kwa ndimi zao kali, yani wanakuwa na ndimi za maudhi, wanakusemeni vibaya, ndio maana salaqukum, sawa eh? Wanakusemeni vibaya, wanakaa vijiweni, wanawachamba kweli kweli. Mambo ya kukaa vijiweni yameanza siku nyingi. Unakuwa tena huna maana. Ukiona hivyo mambo yashakuwa mazuri tena, lakini kule tuko nao vitani, walitaka msaada wetu. Sasa vita vishafanya, wanakaa katika mabaraza ya kahawa, wanaanza kusema pale jamaa macho yalimtoka, kumbe yeye ndo macho yalimtoka. Ya, hii ipo sana hii. Hii yani mtu kusema nyuma huko ipo sana. Unamuona kabisa huyu ni mwenzangu, tunapanga mambo na nini, alafu tumechomoka, lakini akiondoka pale, wapo watu wanaitwa dhul aujuhi au dhul wajhain, mtu mwenye nyuso mbili au mwenye nyuso nyingi. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewaumba mahodari, kila mtu anaweza kuongea naye, kila ana sifa ya Amerika, ana sifa ya Amerika, kila mtu anaongea naye, kila mtu akija wake, lakini akiondoka sio wake. Yaani ukikaa naye hivi Sheikh Athmani, huna swahibu zaidi ya huyo. Lakini ngoja aje mtu mwingine, wewe ukimpa mgongo, ile midevu yake umeiona Athmani, ubakili, anakuchamba. Ukitokea oho, ahlan wa sahlan habibi,
Sallu ala nabi.
wapo. Ukimpa mgongo shughuli imeisha, hamna lolote ile jamaa, kuna vile vile yule ile nguo yenyewe imempa mimi, na ikithibiti anakusaidia kweli. Ndio kile kisa cha yule mtu alomkuta siku ya harusi tangu asubuhi, mbona mnyonge tena leo tumealikwa harusi? Harusi ya nini mimi bwana niende, sina mimi nguo. Kwani leo mnataka kuvaa nini? Harusi tuvae suti na nini? Ambayo sio nafasi, nitakuletea nitakuletea suti hamna. Basi fika karibu na jioni, akamletea suti mpya, tinga hii, tukutane harusini. Ilikuwa adha kubwa alikutana harusini. Akamkuta kakai, vipi, mbona changamki? Ruka ruka ichaniki hiyo. Umeona?
Nafikiri nimenunua bei gani? Anamtajia kampuni hiyo Tapsado hiyo bwana. Yaani alijuta kwa nini kachukua hiyo. Piga nne, piga nne, jiachie. Ukipigwa mziki, twende tukacheze bwana, alikwambia itachanika hiyo nani? Salaqukum bi alsinatin, yani wanakuwa wana kitu kinaitwa man, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wapo watu mimi yaliwahi kunikuta siku moja, kuna rafiki yangu mmoja kanikuta Morogoro, na kipindi kile bado sijakuwa na gari, ndio kunaitwaje pale Msamvu, yeye sijui anatoka wapi sijui. Ah, sasa vipi? Nangojea basi bwana. Ah, mabasi twende bwana, twende. Kaingia kwenye gari, kaambia twende kwa vizuri bwana, mimi natoka mbali nimechoka, endesha twende. Basi mimi nikakaa kulia, nikaanza kupiga gia. Mbona nilijuta? Tia moto bwana wewe, hiyo vyeti bwana wewe, mchezo bwana wewe. Vyeti unaendeshwa hivyo bwana. Nini Walidi bwana? Ananifunga yeye mkanda tena. Nikamwambia ndugu yangu nitashuka hivi. Mpaka nimefika Dar es Salaam niko hoi kwa maneno. Unaendesha kama bajaji bwana, viete hiyo bwana. Sawa. Allah. Ashihatan ala alkhair, ni wenye kutufanyia choyo kheri, yani ay wa hum ma'a dhalika laysa fihim khair, hawana kheri yoyote. Umeelewa na? Ni woga sana jamaa hao, lakini pia wanachoyo na mambo ya kheri, hawezi wakawasaidia. Ulaika, watu hao wewe, ulaika yani ulaika almunafiqina lam yu'minu, hawakuamini na hawatamwamini Mwenyezi Mungu katu. Jazaa yao nini? Fa ahbata Allahu a'malahum, Mwenyezi Mungu akapomosha malipo ya matendo yao. Wamefanya kiasi walichokifanya, kwa sababu tumeona wanaswali na sisi wanafunga na sisi tunahiji nao wanao katika mijumuiko yetu, ni matendo yao, lakini kwa sababu ya nifaki yao, fa ahbata Allahu a'malahum, Mungu amepomosha malipo ya matendo yao. Kwa hiyo tendo lisiokuwa na malipo sawa sawa na nini? Hakuna. Raha ya amal iwe na nini? Na malipo. Sasa hakuna malipo. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, Mungu anasema na limekuwa hilo la kuwanyang'anya watu na kuwapomoshea malipo ya matendo yao kwa Mwenyezi Mungu yasira, ni jambo jepesi. Yani chunga, unaweza kujikuta unafunga, unaswali, unafanyaje, Mwenyezi Mungu kunyang'anya malipo ya hicho ulichokifanya kwa sababu kidogo tu ya kinafiki kwake ni jepesi. Unajikuta umeswali, umekwenda kule kwa sababu ya unafiki wako. Mungu atukinge na hayo. Si mmenielewa vizuri eh? Angalia ya ayyuhalladhina amanu pale, wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, mbele an tahbata a'malukum wa antum la ta'lamun. Yani hapa Mwenyezi Mungu anaongea na masahaba katika sura hii ya kupomosha matendo. Huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mkiongea naye msije mkaongea naye kwa sauti kubwa, umeelewa? Msije mkaongea naye vipi Muhammad, namna gani? Mungu atakachokifanya kwa kukosa adabu na mkaongea naye kwa sauti hiyo, atawanyang'anya malipo ya matendo yenu. Jambo dogo tu, na hii ipo. Unaweza kumwona mtu Mwenyezi Mungu keshamweka daraja fulani, lakini ulisoma naye zamani, ulikuwa naye zamani, saa nyingine mtaani mko kitu kimoja, na hivi sasa hivi kishawekwa sehemu nyingine, wewe ukawa bado una mambo yako yale yale zamani na yeye, na ukimwona mbele za watu, ah, vipi Mursalina, poa mzee. Hii inaangusha malipo yako. Sijaeleweka hapo? Imeeleweka? Eh.
Umeelewa vizuri? Vipi rafiki yangu? Tena ndo mbele za watu. Na kama ana jina la zamani watu hawalijui, unamuita kwa jina hilo hilo. Mwenzio sasa hivi unamuita Brito. Majina mlikuwa mkiitana zamani mitaani. Licha kufa sasa hivi kwa nafasi yake huyu, wewe unalitafuta lile. Bwana Brito vipi Brito? Mbele za watu. Msifanye hivyo. Anzilu nasa. Aya si mnajua ipo katika sura Al-Hujurat. Inasemaje? Inaishia wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum. Nyie tatizo lenu hamsomi Qur'an. Ya ayyuhalladhina la tarfa'u aswatakum fawqa wala la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, yani sauti yako isiwe juu zaidi ya sauti ya mtume. Yani wewe ukiongea na mtume sauti yako iwe ndogo, heshima. Isiwe sauti yako wewe iko juu kuliko bwana huyu. Sasa ule utaratibu haukuishia pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-ulamau warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume. Mpaka katika haya, ukiongea na mwanachuoni, ukiongea naye shekhe, usiongee naye kisera, usiongee naye sauti yako umechonga. Vipi rafiki yangu, unaswali wapi leo tarawih? Huyu shekhe, salamu alaykum, vipi hali bwana, leo tarawih wapi? Yani uonyeshe ile sauti yako kama unaongea na muhtari, sawa. Hakuna ubaya, kwa sababu hapo unachunga wewe, unajichunga wewe yasipomoke yale matendo yako, ndio maana yake la tarfa'u aswatakum. Hata ukienda nyumbani kwa huyu, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Shekhe wangu Shekhe Muhammad Ayub rahmatullah alayhi anasema innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, wale ambao wanakuita wewe nyuma ya vyumba, yani wewe uko ndani, oya vipi shehe, umeelewa changu? Hayupo hapo. Upo upo. Sawa sawa. Innal ladhina yunadunaka min wara'il, wale ambao wanakuita nyuma ya vyumba vyako. Mtume alikuwa na hujurati vyumba 9 kwa sababu ya wale wake zake. Sasa kuna watu walikuwa wanafika, ya Muhammad, vipi umelala? Mungu anasema aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana adabu. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, lau wangesubiri mpaka wewe utoke ingekuwa ni kheri kwao. Ukienda kwa shekhe usimgongee, msubiri mpaka atoke.
Sallu ala nabi.
Haya mambo yamebaki watu wa kutarika tu. Walau annahum sabaru, hii Suratul Hujurati maana nyingine inaitwa Suratul Adab, sura inayofundisha adabu. Ukienda kwa mtu mkubwa, acha kumgongea. Vipi yuko ndani? Kama kalala, kama kapumzika, kama anaangalia TV, kama anatwali. Saa ingine shekhe kachoka, mkewe anamkanda, kaa kimya nje, hata atakuruja ile mpaka atoke, ndio kheri kwako. So chuma kitoki hichi bwana, hapo ndio wanapoharibu mashehe wetu. Ndio sawa iye kusema mashehe zetu bwana, tunakosea hapo. Mimi nimekaa hapa tena kutwa. Qur'ani inasema walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Tunafundishana mambo haya, Suratul Hujurat. Haya, ulaika lam yu'minu, hao wewe hawajaamini.
Fa ahbata Allahu a'mala, Mungu akapomosha malipo ya matendo yao. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na liwe hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Sawa, tunamaliza hizi aya zao ni hawa. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, sawa sawa. Mpaka sasa kwa woga na unafiki wao wanadhani yale makundi ya Makuraishi yaliyoungana pamoja na makundi ya Mayahudi bado hayajaondoka. Yaani baada ya ule mshindo Mungu keshawatimua wale. Ile vita ya Khandak Mungu aliwaletea upepo wale, tumesoma nyuma eh? Akawafanyaje? Akawatimua wakakimbia wale, ikawa tena salama ishapaje, ishapatikana. Lakini wale wanafiki kwa unafiki wao walikuwa wakizia karakacha, wanakuja tena. Ndio hiyo. Da, si mele. Yani ndio kawaida ya mnafiki, hakai sawa. Wazaramu wanasema anakaa kimachuga machuga, yani anakaa hivi, anasikia wa kwanza kutoka nje, vipi huko? Ndio ile ile tuliosoma jana, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Hapo yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Hii ndio unapata swali namna Allahu akbar. Hivi ndio zinavyoungana aya hapa, yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu. Asante bwana. Tuje. Kila mtu anakula chuoni kwake. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhani kila ukelele wanapigiwa wao. Ndio hapa, ndio hii hapa ya leo. Umeiona hii jamani? Wayahsabuna alahzaba lam yadhhabu, mpaka sasa wanadhani vile vikundi wakati vishatimuliwa. Mayahudi washakimbilia kwao, wale Makuraishi washarudi Maka, Madina ilikuwa shwari kabisa, waendelee kula tende zao. Lakini akisema hebu tazama huko nje, ndio hii hapa uoga wa kinafiki ule. Si mnanielewa jamaa? Mnaelewa? Iliwahi kutokea zamani nyumbani kwetu. Hii napenda kutoa visa. Zamani nyumbani kwetu nilikuwa na mjomba wangu mmoja upande babu yangu. Unajua sisi Waswahili tunavyooana. Alikuwa muoga huyu mjomba wangu. Siku moja alidhihiri uoga wake. Zamani kwa wezi, siku hizi hawapo wezi wake. Yaani wanakuja madirishani kama mle, wanapenyua penyua, alafu wanatia jiti, mti mrefu unakwenda mti ule mpaka kwenye nguo iliyotundikwa au kitu anachokitaka yeye. Ilikuwa inaitwa kijodan. Kisha anatunguliwa ile nguo. Wewe umelala, inapita nguo pale pale juu yako, anaitoa anatafuta nyingine kwa mjiti. Sawa. Sasa siku hiyo bwana, Mungu amrahamu, tulikuwa tunamuita Mzee Juma Tompat, kaingia mwizi kama hivyo, kapenyua katia jiti. Sasa wakati anakwenda kule katika enga kutafuta koti au nini, ule mti ukanasa, ukagonga dirisha ile, ikasababisha aamke Mzee Juma. Kuamka, kapiga kelele, mwizi kama Kakimbia, lakini kaliacha ile jiti lake. Sheikh alipiga makelele mzee mpaka asubuhi, sababu ile jiti bado lipo. Sasa sisi tumeamka wakati ule watoto watoto, mimi na marehemu Omari, tulivyogundua mwizi hayupo na yeye bado anapiga kelele, tukawa tunaligusa ile jiti. Basi kila likitingishika, mwizi hao, kumbe mwizi hayupo. Ndio hii hapa, ndio hii. Unaona Qur'ani eh? Ndio hii hapa. Yani yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, lazima utie neno mpaka sasa, kama umefundishwa Qur'ani kama hivi eh? Mpaka sasa wanadhani yale makundi ya Ghatafani na Banu Quraidha na Banu Kainukaa na wale Makuraishi wengine hawajaondoka, wakati washatimuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo Mungu anaunganisha wa in yati al-ahzabu, na vikija tena vikundi vishaondoka, lakini kwa hali zao hawa wanafiki, kama itatokea vile vikundi vya maadui vitakuja tena, ya wadu, hawa watatamani lau annahum badu fil a'rab, kwamba nao watoke pamoja na wale Waarabu katika medani ya vita. Yani wameshaondoka wale, na hawa nadhani mpaka leo bado wapo, lakini laiti watakuja tena, hawa watajiunga nao hawa, ndio maana watajiunga, ndio yawaddu lau annahum badu, yawaddu lau annahum baduna, baduna, wanatamani kwamba wao wawe ni wenye kutoka pamoja fil a'rab. Unaona fi gani hiyo Sheikh Rashid? Dharfiyatun dakhiliyatun makania, yani watakuwa nao, yani wakija maadui hawa jamaa zenu wanafiki hawa, mkae mkijua watakuwa fihim, watakuwa watajiunga nao wale ili wawashambulie nyinyi. Tena yasaluna an anbaikum, wawe wanaulizia ulizia habari zenu ili wapate kuwadhibiti. Msiogope. Walau kanu fikum, na hata lau watakuwa miongoni na nyinyi, hawa sio wenzenu, kwa sababu maqatalu, hawatopigana kuwasaidia nyinyi ila kalila, isipokuwa kidogo tu, kwa kufanyaje? Kubabaisha babaisha. Hawatopigana ile for hard effort, watapigana ile ili mradi tu, anakimbilia huku anafanya kama tunavyoona wengi tukifanya mambo yetu ya dini, unawadhani wako na sisi, kumbe sawa sawa. Basi tutaachia hapa. Tukitoka hapo tutaanza kesho, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun au uswatun hasana. Allahu wa rasuluhu a'lam bis-sawab. Naam, maswali matatu, moja huku, moja hapa, moja hapa, na vizuri ndio tutayapata katika maudhui. Ehe,
Swali la jana,
la jana,
wanaume ambao wanafanya mema kuingia jana na wake ambao huko sabini machache. Je, kwa wanawake ambao wanafanya mema tunajua nini?
waume wema, waume wema.
Wanawake
Umeuliza hivi, wanaume watakaoingia peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia watapata mahuri laini. Je, wanawake watapata nani? Watapata wanaume wema. Kuwa mwema ukapate wanawake wa peponi, mahuri laini na hayo sasa, au nayo wapate mabaru laini.
Sallu ala nabi.
Mwanamke atachaguliwa wanaume wa kheri, na yeye atapewa nafasi. Hebu si jana tumetoa mfano, ndio vile vile unamtaka nani katika hawa? Mwenye mimi nikimpata imamu akichanganya,
Sallu ala nabi.
Sinapewa tena. Nakuwa nayo. Unaonaje kuchaguliwa? Kuchaguliwa na kuchagua bora ni chaguliwa. Babangu Mungu amrahamu anasema ukipendwa usijitie shughuli tena. Wewe ushapendwa pendeka tu. Haya. Kule nimeona mkono. Salamu. Sogea huku bwana.
Tumesoma juzi hapo nafasi ya mtu kuweza kuheshimiwa, yaani mtu kuweza kuwaheshimu wazee wake hata kama wako katika dini nyingine. Swali langu linajengeka katika msingi ni kwamba ikiwa kuna mwanamke yeye ni Muislamu lakini baba yake ni Mkristo, imefika muda wa kwamba yeye anataka kuolewa, je, ni baba yule yule anakwenda msikitini au sehemu yote kuweza kushika mkono na kumuozesha, ama inatoka idhini, yaani kwa namna yoyote kwamba ile ndoa inakuwa katika utaratibu?
Unaulizia kiufupi walii wa mwanamke ambaye baba yake sio katika dini ya Kiislamu. Sio kiufupi, umeanzia mbali tu, umelichanganya na lile swali la juzi kuhusiana na kuheshimu wazazi. Heshima kitu kingine na wala ni kitu kingine. Wala ni kitu huyu hatoozeshwa na baba yule. Mwanamke aliyosilimu baba yake kawa Mkristo au itakavyokuwa vyovyote, baba ni dini isiyokuwa ya Waislamu, lakini binti ni dini ya huyu walii wake, wanasema ni walii amu, sio khas. Atakuwa ni kadhi, atakuwa nani? Kadhi. Baba yule tamruhusu akitaka kuingia msikitini ataingia, lakini hatakuwa na ruhusa ya kumuozesha. Kadhi ndio atakayemuozesha. Ikiwa hakuna kadhi, hakimu wa kisheria atamuozesha, sheria dini yetu, sio hakimu yule pale wa mahakama ya mwanzo. Hayupo basi imam, shekhe au adlu minal muslimin, mtu yoyote ambaye atakuwa mwadilifu katika Waislamu anaweza akakaa akamuozesha binti huyo, lakini haina maana ndo tunamtenga yule baba. Baba njoo, tutapiga picha na wewe au unaweza kutoa shukurani kwa binti yangu kafanyaje, sawa. Lakini kuozesha na kuozesha fulani binti fulani, na inshallah tuliahidi tutakuja kuelezea hapa. Sasa hivi kuna matatizo makubwa sana juu ya mambo ya uwalii. Kuna watu wanaozeshwa, mabinti wengi wameozeshwa na wajomba zao. Mjomba kama mjomba haozeshi, anaweza kukaa mjomba akaozesha ikiwa ni wakala wa walii mwenyewe. Mfano mimi binti yangu anataka kuolewa na sipo, lakini mjomba wake yupo, mimi namwambia muozeshe kwa idhini yangu mimi, na yeye hatotamka isipokuwa atatamka na kuozesha fulani binti Walidi kwa idhini ya walii wake, sio kwa ujomba wangu. Umeelewa Rashid? Yasemeni nyinyi mashehe, Sheikh Jafari yasemeni. Hawa wengi hapa wamewaoa mabinti za watu na wale washika mikono wajomba zao. Mjomba aozeshe. Mjomba simama bwana. Sasa mama anaozesha. Tumeelewa vizuri? Lakini wengi hapa wameozeshwa na kaka za wake zao upande wa mama mmoja. Pia kaka wa mama mmoja aozeshi. Yule shemeji yako aliokutana na mkeo kwa mama hawezi kuwa nani wali, ila kwa sababu kama hizo ulizozitaja. Kwa hiyo inshallah kabla ya Ramadhani ya kuisha hii tutakuja kutaja namna ya uwalii unavyokwenda. Litayarishe Sheikh Jafari, tayarisha Sheikh Rashid, ndio kazi yenu hao jamani. Hawa Jafari, Mursalina, Rashidi, hebu simameni, simameni. Wewe Abdul Jabari simama. Hawa vitu hivi wanaviweza.
Wanaviweza hivi vitu, mirathi, nani wali nani, wakubalini, wamesoma na kazi yake, nyie watumieni hao, na wako wengi. Sasa wewe simama, Sheikh Athmani simama, japokuwa anakujua. Buteta simama, imamu wa msikiti wa Fathi, hebu watumieni hao hawa, watumieni. Abdul Qadiri simama, Hamza simama, hawa mimi nawaamini. Sheikh Saidi nimemwona Saidi Makonde na mtu. Hawa ni wanachuoni wa zama hizi, lakini wanajificha ficha, hawajulikani. Hawa waulizeni, ulizeni vitu hivyo vidogo kabisa, na kwa sababu wako wengi, haiwezekani mpaka leo Magomeni hii na hawa wanaishi Magomeni, watu hawajui walii wa mwanamke ambaye ni Muislamu, babake si Muislamu, anaozeshwa na nani? Katu mimi nakataa. Na nyie basi msingojee kuulizwa, changamkeni, changamkeni misikitini. Sheikh Athmani, wekeni darasa, kaeni chini, mimi nitawapa siri. Kwa nini mimi imamu wa msikiti wa Kichangani? Mimi nilivamia tu nikaanza kusema sema kama hivi, watu wakasema maneno Kichangani bwana, maneno mpaka leo tena nimekubalika ndio. Lakini kile nilichokuwa nacho sikukubali kukaa nacho kimya. Umeelewa Sheikh Buteta? Ndio maana nakwambia somesha Mursalina, nimekwambia somesha na nafurahi unakwenda vizuri, Mungu akujalie. Tangu ulipoanza kusomesha hujakaa hujaacha, endelea kusomesha. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humuri. Naam, naam, sio niam. Tumeelewana vizuri? Mungu awajalie kila la kheri. Swali lingine huku hamna maswali la mwisho hili.
Sasa hao waliofungishwa ndoa na watu ambao kama kaka mama mmoja au mjomba wako kwenye ndoa zao zinakuwaje?
Waliofungishwa ndoa hawakujua na kaka hivi au na mtu ambaye sio wali khas au am, kuna yule binti kafungishwa, imekosewa uwalii na washaishi, unafanyaje ikiwa hawakujua? Juzi tumesoma hapa aya kamili kabisa, Mungu anasamehe lile, lakini mutlaka tu wa kujua ile ndoa inakatika pale pale, ifungishwe upya kwa misingi sahihi. Je, washapata wale watoto? Wale watoto sio wazina, kwa sababu yamefanyika pasi na kujua. Afallahu amma salaf, inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'u wan-nisyan wa mastukrihu alayhi. Anasema Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amewasamehe watu kwa ajili ya mimi mtume wao, kwa ajili ya yani, hapo sisi tumepata exposure kwa sababu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mangapi? Matatu. Al-khata, lilofanyika pasi na kujua ndo al-khata. Mtu kafanya makosa pasi na kujua, wanisyan, au limefanyika jambo alijua lakini akafanya akasahau, wamastukrihu au alilazimishwa. Fahime? Kwa hiyo wale hapa hapa Kichangani, mimi nishakuwa na historia hiyo hapa hapa. Niliwahi kusema haya katika darasa hapa magharibi, nikaeleza kumbe kuna muumini mmoja hapa kwa siku nyingi keshaoa kama hivyo na keshazaa watoto wanne hapa hapa Kichangani shatoka. Akaja nyumbani kule, nikamwambia haraka twende twende tukatafute mipango sasa usiku huu, usiku huu huu tukaenda, alikuwa anakaa Mbezi, mimi nikajitolea, tukaenda mpaka kule tukahakikisha ili usiku ule usiharibike, maanake ndo mkewe na hawezi kulala peke yake. Sawa sawa, tukawatia harusi mpya. Mwanamke yule akauliza, vipi nipake ina? Akamwambia ina kesho inshallah, ila leo yote yale ya bi harusi fanya, na kile bi harusi. Nishawahi kuhudhuria mimi ndoa vile vile pahala nimekaa hivi ndoa ikafungishwa kwa misingi sio kabisa, niko pale pale, ilivyomalizika vigelegele pia, mimi nikajiingiza ndani, nikamwita yule bwana harusi, bwana tulia kidogo, usiende kumpiga busu bado bado. Vipi baba, tuliza mzuka bado nini kadha kadha, tukarekebisha huku watu wanapiga madufu nje na wengine wananawisha, watu angaliani, tuangaliani, pitisha maji pale. Kumbe huku bado watu hawajaoana.
Nikatuliza mziki safi mle ndani, wakaoana. Hii kazi yenu mashehe, kazi ndio man raa minkum munkaran fal yughayyiru biyadihi au bilisani au biqalbihi wa dhalika adhafu iman. Unaweza ukajitokeza ukasema, na ni wengi kweli wameoa kama hivyo, maskini hawakujua, wanaishi na wale wake zao, kumbe aliozesha hakuwa walii wa yule binti. Nayo ya mawalii wale kiwango cha kwanza ukiwahesabu wanafika 11, ukiwahesabu wanafika 11, alafu wanaendelea. Lakini mawalii 11 lazima uwajue inshallah. Abdul Jabari, nilikupa kazi jana, umeifanya ya salatu ala nabi, uliandika hapa hapa jana. Sasa leo, kesho uje na majina ya mawalii 11, akitoka huyu huyu, ukiona kupigia debe hapa, kumbe hujui. Haya, swali la mwisho kabisa. Naam Sheikh. Sijaelewa. Tulia kidogo. Yani yule anayofanyiwa maskara, yani yule Sheikh Walid, hiyo haina mtu yoyote tu, nimekufanyia nini kidogo. Uislamu hakuna nani wala nani. Uislamu hauna. Uislamu if'al la taf'al. Uislamu if'al, hakuna mtu yuko above the law, hakuna mtu yuko juu ya sheria katika Uislamu, eti kwa sababu shehe sana au imamu kupindukia, tena wewe ndio utaadhibiwa kweli kweli. Lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Wewe unajua walidi ndio unatakiwa ujichunge zaidi, kwa sababu uwe kigezo na kioo kwa watu. Mungu anachukia sana wewe unajua, alafu wewe ndio unaharibu. Kwa hiyo Uislamu bwana hauna nani wala, maadamu jambo linafaa linafaa kwa wote, halifai halifai kwa wote. Tumeisoma haya juzi hapa, Zile aya za sura Al-Imran pale, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum an fastajaba lahum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd walladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili la'ukaffiranna 'anhum sayyi'atihim wa la'udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min 'indillah wallahu khairun 'indahu husnul thawab.
Sallu ala nabi.
Qur'ani haiachi kitu. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin, tanwini, minkum, tena min dhakarin au untha, ba'dikum min ba'd. Yani Mungu hapotezi amali ya mtu yoyote, ya kheri au ya shari, ya mwanamume au ya mwanamke, ya shehe au mwanafunzi, ya imamu au maamuma, raisi au yani, wewe jichunge tu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kabisa, innama atkakum wa akhshakum billahi ana. Si mmeshaikuta hadithi hiyo? Innama atkakum wa akhshakum billahi, mimi ndo namcha Mungu zaidi na namuogopa Mungu mimi kwenu, sio kwamba mimi kwa sababu mtume ndo simchi tena Mungu mimi. Ah, no, mimi ndo akhshakum, maanake namcha Mungu mimi, wa atkakum mimi. Si imeeleweka? Imeeleweka vizuri? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibweteka kwa utume wake. Swala tano aliswali zote, swaumu alifunga zote zilizompitia katika umri wake, miaka 9 yote alikuwa hai alifunga swaumu zote. Hakuna kwamba mimi ndo mtume sana, sasa ngoja nilale lale, kwa sababu juzi tumesoma hapa liyasala sadiqina an sidqi, wale ni wakina nani? Ni mitume. Liyasala, rudi darasa ya juzi tumeeleza hilo, liyasala sadiqina an, ile inawahusu mimi na wakina nani? Nikawaambia ikiwa mitume wataulizwa, je, mimi na wewe bwana, au mmesahau? Msisahau tukisoma madarasa haya, usisahau mtume ataulizwa. Mtume Muhammad siku moja alimwambia mmoja katika maswahaba zake, nisomee Qur'an. Yule akasemaje? Nikusomee na wewe kwako imeshushwa? Alisemaje? Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda niisikilize Qur'ani kwa mtu. Akasoma Qur'ani, akasoma mpaka kishaje, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Allah, Allah, Allah. Wajina bika ala haulai, ni maulizo yani. Akamwambia yule mtu hasbuk, basi utaungua, usiendelee. Kwa nini? Anasema aya hii inanihusu mimi, mimi nitakuja kuulizwa kuhusiana na nini hapa. Kwa mtume ataulizwa matendo yake na nini. Kwa hiyo mimi na wewe Shabani, wauzauza vitabu, kuuza kanzu, kuuza dawa za kisuna. Jamaa, dawa za kisuna ndio zipi hizo? Dawa za mitishamba tu. Eh? Dawa za mitishamba. Lakini sasa ndio kwa sababu zinauzwa msikitini, tunaziita dawa za kisuna. Wenyewe tumepokea Rabbana fa'ala bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri unsa. Rabbi wafina wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan daima wa akhila atqiya lana nahta bil khayri wal kulla shar. Rabbana aslih lana kulla wa akhirna min liqa'il waqdi 'anna rabbana kulla dhunub qabla an ta'tiyana rusuluna واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا Kitabin fihi linnasi shifaa wa ala al-ali الشرفاء wa ala sahibil masabih al-ghurar alima sirri wa mustajibata rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahkum al-mushkil. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa baraka ya Ramadhani na Qur'ani hii, mambo yetu yaende inshallah.